Kuona Masai umemfurahisha babu ulivyosema chabu. Sasa tuambie mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasemaje?
Ndio. Mada yetu ya kwanza kwa siku ya leo inasema hivi: je, tunafahamu mambo ya kuzingatia wakati wa kuwachagulia watoto wetu shule za awali?
Ni muhimu, kuna vitu ambavyo ni muhimu ambavyo lazima ufuatilie kabla hujamwekea mtoto wako, hujamwanzisha mtoto wako shule za awali, kwa kuwa ili mtoto apate kuwa na masomo mazuri, ili mtoto apate kuwa na msingi mzuri, lazima umtayarishie shule za awali ambazo ni vyema kwake yeye.
Ndio. Msingi mzuri.
Unafikiria vitu gani? Kwa hiyo hebu mama, hebu niambie, rafiki yangu hapa ameshaanza kwenda shule ya awali?
Bado.
Bado.
Bado. Kwa kuwa bado, ni vitu gani ambavyo umeshaanza kuzingatia kabla hujampeleka?
Mazingira yawe mazuri, wao wanafundisha vizuri, na pia shule ya awali wanakula chakula na chakula kiwe yani chenye muonekano mzuri.
Kweli tunapenda kupeleka watoto shule za awali, lakini kuna wengine wana mradi wapate riziki. Yaani anafungua shule mtaani mradi apate riziki, lakini hayuko katika malengo ya kuwaendeleza wale watoto. Utamkuta anachukua watoto wamejazana, lakini mwenyewe yuko na mpango wake huko. Ili mradi kama anaamua kuwalea, sio kufundisha. Unajua kuna kulea na kufundisha.
Kwa hiyo unasema shule zetu nyingi za awali wanalea, sio kufundisha.
Wanalea, sio kufundisha. Na wengi kila mama ukishampeleka mtoto pale shule anajua yeye apate shughuli zake huko. Baada ya muda aenda kumchukua. Sasa kuna shule za aina hiyo, alafu kuna shule zina malengo ya kufundisha. Hata ukienda mwenyewe unajua hapa mwanangu anafundishwa.
Kwa hiyo wewe unazingatia vitu gani kwenye shule za kulea ama shule za kufundisha?
Anakwenda katika shule za kufundisha kwa sababu mtoto awali maana yake akitoka na pale kwenda darasa la kwanza asiwe na mawazo mengine yote, ajua mimi ninasoma.
Nimesikia hoja za wajumbe wetu kwa siku ya leo, wametutengenezea msingi mzuri sana, si ndio?
Ndio sana.
Ili tupate kuendelea vizuri na sisi. Lakini kawaida yetu, ili tupate mwanga zaidi kutokana na mada yetu, ili na nyinyi pia huko mpate kutufuatilia vizuri, lazima tunazama ndani, hata kijuu tunajua kabisa vitu gani vinavyoendelea katika mada yetu kwa siku ya leo. Kwa hiyo twendeni kwenye zama ndani.
Mzazi anatakiwa kwanza aangalie, unajua shule zipo nyingi, lakini kwa sababu shule ziko nyingi inabidi mzazi asisikie hearsay za wenzio kwamba shule fulani shule fulani. Ni vema akaenda akaiangalia shule, akaangalia hata ufundishaji, kwa sababu hata ufundishaji walimu ni wengi, lakini walimu pia kuna wanatofautiana. Kuna mwalimu mwingine anaweza akamfundisha mtoto, lakini unakuta yule mtoto amefundishwa sawa, lakini anakuwa hayuko tayari kupambana na zile challenge za darasa la kwanza kutokana na maandalizi aliyopewa. Kwa mzazi lazima aende angalie shule, system inakwendaje, walimu wanakwendaje, wanafundishaje. Je, watoto waliotoka katika shule hii wanaweza wakakopo na shule zingine namna gani? Unajua walimu wengi wanasema walimu ni wito. Kwanza mwalimu anatakiwa aipende kazi yake. Haijalishi uko katika mazingira gani unalipwa, maana wengi utakuta anaangalia hivi anacholipwa. Sasa utakuta unacholipwa usikiangalie sana kukiweka katika kazi yako. Inatakiwa uipende kwanza kazi yako. Ukishaipenda ile kazi, wapende watoto, ndipo utakuwa tayari sasa kumsaidia yule mtoto. Wazazi wengi utakuta mzazi anataka mtoto wake aandike upesi. Sasa mtoto mbona hajui kuandika? Mbona mtoto hajui kusoma? Anasahau kwamba mtoto huyu lazima aende hatua kwa hatua. Pia tunahitaji sana ushirikishaji wa mzazi. Wanasema tunahitaji kuwa na elimu iwe triangle: mtoto, mzazi, mwalimu. Kile nitakachokuwa nimefundisha mimi lazima mtoto akipractice pia nyumbani. Mzazi asiseme tu kwa sababu amekwenda shule, kwa sababu nimelipa ada nimemaliza. Ni lazima awe na mazoea ya kuangalia. Kwa mfano kama hii darasa la awali hatuna madaftari na nini, wanaangalia kwenye tuna, kwa sababu hawezi kujieleza kwamba nimesoma nini. Kwa tuna diary. Diary ambayo ni mawasiliano kati ya mzazi na mwalimu. Nasema leo tumefundisha kitu fulani. Kwa mzazi anatakiwa apitie kwa mtoto, mmesoma nini? Sikia, nini karoti? Yaani anamuuliza kulingana na vile ambavyo nimeandika kwenye daftari. Kwa mzazi atajua kabisa kwamba ni nini kinaendelea katika shule.
Ndio, tumepata maelezo kutoka kwenye Zamandani, lakini katika ushindani huu mkubwa sana wa shule hizi za awali, sisi kama wazazi tukienda tunapoenda kutafuta hizi shule za awali, ni mambo gani ambayo yanasababisha tusizingatie wakati tunataka kumwanzisha mtoto wetu hizi shule za awali?
Kipato cha familia, kwa sababu ili upate kitu bora, yani ili upate shule bora ni lazima ulipe pesa Ni kutosheleza miundombinu ya pale shuleni, maana kuna michezo, kuna masomo, kuna chakula na uangalizi, tuseme ile careness yao.
Kipato. Aha. Sauti yako rafiki yangu.
Sasa kama kipato chako ni kidogo, hili ndilo tatizo ambalo linakumba Watanzania wengi. Anaona kwamba ni afadhali nimpeleke hata pale tu, alimradi mtoto wake ametoka nyumbani asubuhi na watu majirani waseme mtoto fulani naye anasoma nasari.
Lakini shule nyingi nzuri tunazijua kabisa.
Kwani hiyo uchumi mnachoongelea mnaongelea nini?
Yaani kipato.
Gharama, kipato.
Kipato. Shule yani ni kwamba mimi shule ninayotaka mimi mwanangu aende nazijua kabisa. Lakini sasa kulingana na kipato changu kinanisababisha nipeleke sehemu nyingine. Roho inaniuma, lakini nifanyeje sasa? Sina hela.
Ni shilingi ngapi kwa mfano kwa mwezi shilingi ngapi?
Mara nyingi shule ambazo ni bora ambazo tunazijua, yani huwezi amini. Kama hizi nani shule za awali unakuta kwa mwaka mtu analipa mpaka milioni 1 kama na 300,000, 400,000.
Kwa mwezi au kwa temu, anachaji kwa temu 600,000.
Ndio.
Sasa kama kwa temu 600,000, wakati kipato chako nyumbani kwa mwaka mzima ni 1,500,000. Sasa utatoa hiyo yote kipato cha mwaka kumpeleka mtoto nasari, atakuwa anakula nyumbani akirudi? Hilo ni gumu.
Yaani shule za awali zinatakiwa ziwe na vitendea kazi. Mazingira kama tulivyoona kwenye Zamandani, utaona kuna bembea, utaona kuna vitu vya kusomea vipo, watoto tena wako uhuru, wanacheza vizuri. Kwa hiyo kila mtu ana mchezo wake.
Anaonyesha
Sasa tukiangalia shule zetu za mitaani huku, ni hali ni mbaya.
Ikoje? Kuna vitu gani katika unaposema hali mbaya eti kuna vitu gani?
Hakuna vitu vya aina yote
Hakuna hivyo vitu.
Hamna.
zaidi ya mwalimu kukaa na watoto pale, wakimaliza anawagea uji, lakini hakuna mabembea, hakuna nini wala hakuna nini.
Kukaa tu na watoto basi. Yani
Lakini si mnalipa kutokana na mnachopata.
Tuna hali, ndio maana hapa ndo ujumbe amezungumza kama hali ya uchumi hairuhusu.
kipato ya uchumi.
Hamna mtu asiyopenda kula mayai.
Kwa hiyo watoto wanacheza na vibuyu.
Wewe kuna mtu asiyopenda kunywa maziwa?
Yaani dada yangu kwa ujumla ni hivi, ni kwamba shule tulizo nazo sisi huku mtaani hazikizi vigezo vya kumfanya wewe mtoto wako ukae kabisa ukijua kama mtoto wangu anasoma kwenye mazingira bora. Hakuna. Mwalimu anapika uji hapa, mtoto anacheza hapa. Hivi kweli wewe unaweza ukasema kweli hapa mwalimu hana muda hata kucheza na mwanafunzi, hana nafasi. Yaani kale kajengo alikoweka kadarasa ka watoto wale ndio wako wako. Anapikia hapo hapo, wananywa hapo hapo. Nani sehemu ya nani ya usafi ni hapo hapo. Sasa unategemea hayo mazingira, wewe useme ni mazingira bora kwa mtoto ambaye unaanza kumwekea malezi mazuri kwenye elimu.
Na tunawashukuru walimu wanatusaidia watoto zetu.
Wanatusaidia kulingana na jinsi na hali mbaya wanasaidia.
Wanatusaidia vile pamoja na hali mbaya, lakini wanatusaidia. Mgonjwa anamsaidia mgonjwa mwenzake.
Mwenza.
Kwa hiyo wewe ni mgonjwa.
Kweli.
Na mgonjwa kuna mwingine anakuta amezidiwa, mwingine ana nafuu.
Nimewasikia mlichosema, lakini kawaida tunapoendaga katika hizi shule za awali ni mambo gani tunayoyauliza, vitu ambavyo wanavyo katika zile shule, kwa sababu hiko ndo unachopenda wewe, lakini kwenye hizo shule wanavyo hivyo vitu. Ni mambo gani ambayo mnayauliza? Kwa mfano leo umeenda una appointment na mwalimu mkuu wa shule ya awali fulani, umefika pale, mambo gani unayauliza?
Kwa mazingira tunayoishi sisi, wale wenye elimu ilosogea ni wachache sana. Asilimia kubwa ni wamama wa nyumbani. Sasa wale wamama wa nyumbani, yeye kujua kama shule awali inatakiwa iwe na hiki na hiki na hiki na hiki hajui wala hajasikia. Kwa hiyo ni kwamba asilimia 99 yeye anachojua ni kwamba mtoto wake ameshafikisha miaka 3 na kumpeleka shule ya awali. Kwa hiyo ile anachojua labda kuna nini, hilo swali anauliza, ehe, kwani watoto wanafanyiwa nini na nini? Atajibiwa kuwa watapatiwa uji, ikifika muda wataambiwa walale, lazima wapumzike, kutakuwa na masomo na vipindi vya kucheza. Wataambiwa kabisa kwamba Jumatano labda na Ijumaa ni siku za kuna vipindi vya michezo, kwa mtoto lazima awe na uniform ya michezo. Lakini the way ni vitu ambavyo vinatamkwa tu mdomoni.
Mzee, kuna vitu gani ambavyo unauliza? Kwa sababu ni muhimu sana. Vitu gani ambavyo mnavyouliza kabla hujamuingiza mtoto wako kwenye shule fulani ya awali? Kuna vitu gani ambavyo uliuliza?
Mimi kwa wastani, kusema ukweli, mimi kwa upande wangu majukumu hayo yote yanakuwa anayo yule mama yule.
Nilijua tu, ndio maana kusema kwamba na usiseme mke wako.
Mke wangu. Sasa kwa sababu gani kwambia hivi? Kwa sababu sioni sababu ya kwenda kumuuliza mwalimu kuna nini wala nini. Kwa sababu gani? Najua mazingira ya zile shule. Sio kama sijui. Ila kutokana na mimi uwezo wa kwenda kupeleka shule na kwenda kuuliza wale mtoto wangu anasoma vipi sina. Nawaambia mnamwachia yule mke wangu nenda bana akafuatilie masuala ya mwanetu, anasema basi kwenda kule wanasoma vizuri.
Basi.
Muda ukifika wanapewa uji, wanacheza cheza, wanalala, basi na mimi tunaenda hivyo, lakini kutokana na mazingira.
Wanarudi.
Mimi mwenyewe sipendi, lakini kutokana na hali ya nchi ilivyo na uchumi uliokuwepo. Sio hatupendi kwa watoto zetu katika hali kama hiyo.
Sasa mnatoa ushauri gani Ili watoto wetu waweze kwenda kwenye shule ya awali ambazo zenye viwango, kwa sababu ule ndio msingi kwa mamlaka husika.
Ushauri mimi ninaotoa mimi kama mimi, kwa sababu zile shule mara nyingi mimi nadhani huwa hizi shule za awali mara nyingi nadhani nyingi huwa hazisajiliwi na serikali. Hata mtu yote ukiamua hata wewe mwenyewe unajiwekea tu mtaani huko. Mimi nadhani serikali ndio ingetusaidia kwa hili kwamba tunahitaji mtu anayetaka kufanya kitu kama hiki, kufungua hizi shule za nani za awali ziwe na vigezo hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Kama huwezi usiweke. Yani bora mara mbili tuwe tunapeleka watoto hata yani kutafuta yani shule ilifuata hata mbali kidogo kuliko kumpeleka pale mradi tu amekaa tu.
Serikali ingetengeneza mfumo sasa hivi, kwa sababu huu ni wakati mwingine, ni mwaka 2016. Ushauri wangu ni kwamba wangekaa walioko katika elimu, upande wa elimu, waangalie kwamba msingi unaanziwa chini na kujua mtoto kipaji chake kinaanzia chini, kukijua ndio kiendeleze juu. Sasa kwa jinsi hiyo wangefanya utaratibu kwa maana kwamba tuanze kujenga msingi sasa kuanzia shule za nasari. Serikali ianze kuzisimamia kuanzia sasa hivi, kwa sababu serikali ifuatilie sasa hivi nasari. Sasa hivi imebaki tu mtoto asome wapi, asisome, mara ujue kuandika darasa la kwanza basi anaendelea. Lakini wangeleta msingi kwamba tuanze na nasari, mkazo uwepo kwenye upande wa nini? Wa shule za awali.
Alafu kitu kingine ni kwamba serikali ndio iwe ya kwanza kuboresha zile nasari, iweke vitendea kazi ambavyo vipo. Maana nimetembea hata kwenye shule za serikali haina hivyo vitu ambavyo tunaviona kwenye hiyo nani zama ndani. Kama vingekuwepo hivyo vitu, ina maana hata shule za private zingeweza kufanya vitu kama hivyo. Lakini ukianza kufuatilia kwenye shule za private nyingi zinajitahidi kuliko hata government. Kwa kitu cha kwanza serikali ihakikishe kwamba inaweka zile nasari ziwe karibu na wananchi, kwa sababu kuna mchangiaji mwenzangu hapa akasema kwamba inabidi kwamba hivi shule vingine vifutwe. Ukivifuta hivi kwa sio hivi vipato vidogo, maana moja kwa moja utakuwa umetupa kazi ngumu sana kwanza kuwapeleka watoto distance kubwa.
Ndio.
Masai, umewasikia?
Nisikia sana, lakini kuna pahala moja wanasema kwamba ile ya ngazi ya juu sana kipato, ile ambayo iko chini kipato inakuwa ndogo, ndio watoto wanaenda pale. Sasa nikajua huwezi ukakula chakula yenye mafuta kama hela yako haitoshi, unakula chukuchuku tu, na shule nayo kuna chukuchuku.
Ai. Aya.
Lakini nimeongea vitu vingi, lakini nimeongelea sana kuhusu serikali iweke vigezo. Ni kweli serikali haina viwango, hususan katika hizi shule ya awali, ni kama kidogo zimesahaulika, ndio maana kila mtu anajiwekea tu shule za awali.
Zimesahaulika. Anajiletea tu.
Kwa hiyo ni kitu kizuri sana mlichosema kwamba najua kabisa wamewasikia kwamba serikali iweke viwango na mtu hawezi kufungua tu shule za awali kwa kuwa amestaafu ama ameacha kazi, si ndio dada?
Ndio. Wewe unalilita
Ehe, kwa hiyo natumaini kwamba wamewasikia.
Yaani ukiwa na hela uji tu shule hiyo hapo tayari.
hiyo hapo basi.
Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja, wafanyeje? Waambie.
Tembelea kurasa yetu ya Facebook hapo, toa hoja yako hapo. Kama na wewe unakereketwa na hiyo shule ya awali kuwa haina vigezo vyote, andika tu hapo hoja yako, usianze kusema niko mbali leo sijatazama televisheni. Na kama unataka kujua kesho utakuwa wapi, utaona tunaweka ramani yetu hapo kama kawaida kwenye kurasa yetu.
Na Bongo 5.
Ile Bongo 5 si kama kawaida lazima niwatupie pale kwa sababu kipindi inaonekana pale sasa hivi.
Ni kweli kabisa. Basi sasa hivi tupate break, lakini haimaanishi kwamba ndio uondoke na uweke channel nyingine. Kaa hapo hapo, tukirudi tunaanza mada yetu ya pili kama kawaida yetu.